Mambo vipi?
Poa.
Uzima upo?
Uzima upo tena wa afya.
Dakika 90 bila bila.
Dakika 90 bila bila, lakini bila yake yenye mafanikio, kwa sababu sisi tumewafunga kwao goli 2. Ushanielewa hapo? Kwa hiyo walitakiwa wao waje kupambana kwetu, tukubali kufungwa na wao, ila kwa uwezo wetu jinsi ulivyokuwa mkubwa hawajaweza kufanya hivyo na hawatoweza.
Sasa nyinyi imewezekanaje mmeweza kupata magoli nyumbani kwao alafu mshindwe kupata magoli nyumbani kwenu?
Na ndio maana mimi nashikilia kauli ya Haji Manara, anakuambiaje? Sio kila timu ina uwezo wa kushinda ugenini. Sio kila timu ina uwezo wa kushinda ugenini. Sisi tuna uwezo wa kushinda ugenini, wa kushinda nyumbani. Hizi ni mistake ndogo ndogo, lakini bado tuko imara na tutaendelea kuwa imara.
Kipi kimekufurahisha leo katika mchezo wa leo?
Katika mchezo wa leo kilichonifurahisha, kwanza wachezaji wangu wote wametulia, wachezaji wangu wote wapo sahihi, wamekaa, wamemsikiliza kocha, wamemsikiliza rais, wamesikiliza viongozi wote na watu wa benchi, wamefanya haki. Umenielewa? Wamefanya haki na wamefanya walichoagizwa. Makosa madogo madogo ni kawaida, hamna binadamu alotimia. Hata vikombe kabatini vinagongana. Ushaelewa? Alafu nawaambia maneno yao wasiende kusema oh, msichana mzuri, oh, unashabikia Yanga, bado uje Simba.
Hapo sasa.
Ushanielewa? Oh, msichana uzuri umeletwa na Yanga. Oh, msichana ubovu umeletwa na Yanga, babu zake maalum.
Ndio.
Usiniambie oh, msichana mzuri unapenda Yanga utakuwa mchawi. Mimi siwezi kuwa mchawi kwa kuipenda Yanga, na mimi siwezi kuacha kuipenda Yanga. Hii alama wanaoiona hii, hichi kichwa kipo mara mbili. Ni alama imetokana na hiyo hiyo Yanga.
Kivipi?
Mimi nimepata ajali, tulikuwa tunaenda Arusha kucheza mechi ya Yanga.
Toba toba.
Ushaelewa? Mwenzangu Mwenyezi Mungu akamchukua, mimi nikabaki, ila nilipambana sana na Mungu alinipambania ili niendelee kubaki, niendelee kuishabikia Yanga.
Na bado haujachoka kusafiri na Yanga.
Na siwezi kuchoka na sitochoka.
Aisee, hongera.
Mwenyewe anajua. Asante.
Mama Mayele wani.